Cha mwanariadha Kelvin Kiptum aliaga dunia kutokana na ajali ya barabara siku ya Jumapili. Na anavyoripoti Brian Amwai, Kiptum alikuwa mtoto wa pekee wa babake Samson Cheruiyot, huku Cheruiyot akisimuliwa kuwa haamini mwanawe alikufa kifo cha kawaida, akitoa wito kwa serikali kufanya uchunguzi ili kubainisha alivyoaga dunia.
Aisuru, aisuru, wacha nikubali.
Ni kifo ambacho kimeacha familia na huzuni mwingi, kijana ambaye maisha yake yamefikia kikomo kufuatia ajali ya barabarani usiku wa Jumapili. Babake mzazi akiwa amejaa huzuni anasema kuwa kabla ya kifo cha mwanawe watu wanne walitembelea boma lake kwa madai kuwa walikuwa ni maafisa wa serikali na kuwa walikuwa wakifanya uchunguzi kuhusu Kiptum.
Na iko watu walikuja kwangu, sijaamini mpaka saa hii. Ati tunatoka State House. Moja ni askari, ingine sijui, lakini najua wanatoka Kamosori ingine. Wacha niwachie Mungu.
Cheruiyot ambaye ni babake Kiptum anafichua kuwa baada ya kuwataka watu hao kujitambulisha walitoka kwake bila kumpa jibu lolote, huku akisema kuwa ziara yao kwake nyumbani huenda ikawahusisha kwa kifo cha mwanawe, huku akitaka serikali kufanya uchunguzi ili kubaini mbivu na mbichi.
Walikuja 4 days from now, walikuja sema ati hata sitaki hata niseme hiyo hiyo, watu wengine natoka Siwa, walikuwa watu nne. Hata niko na number plate ya gari. Na niko na namba ya simu. Yeah, sijui alikuwa anataka kufanyia nini kijana yangu, I don't know. Yeah. Mpaka nikaambia munipatie mimi vitu ya kuonyesha wewe ni mtu ya serikali. Akakataa.
Kiptum aliaga dunia usiku wa Jumapili baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani. Mkufunzi wake pia alikufa papo hapo.
Nasikia uchungu, uchungu na mtoto yangu si yangu, ni ya Kenya na dunia. Alijaribu kila njia, hata Jumamosi jioni tulikuwa na yeye nyumbani hapa, akaniambia endelea na maombi, alafu akaenda Prosper.
Brian Amwai, Look Up TV.
Naam, asante sana.